Mwana HAS-BLLION. Ukiulizwa swali kwa haraka, ni mtoto gani wa Diamond Platnumz ambaye amefanana naye copyright? Wanasema wamefanana copyright, like son like father. Kwa wale ambao tulishataarifiwa na Diamond Platnumz mwenyewe, ukiulizwa swali kama hilo utamtaja nani? By the way, kwa wale ambao wafahamu ni kwamba Diamond Platnumz ameshatutangazia watoto wa kiume watatu ambao ndo watoto halali wanaotambulika kiserikali ya kwamba hao ndo watoto wa Diamond Platnumz, ambapo tunatambua ya kwamba Diamond Platnumz ana mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto anaitwa Didylan, moja kati ya ma HB. Nadhani nitakusogezea story kuhusiana na Didylan kadri muda ambavyo itakuwa inazidi kwenda, lakini pia ana mtoto ambaye amefanikiwa kumpata na mrembo kutokea South Africa. Tunasema kutokea South Africa kwa sababu ndio sehemu ambapo anaishi yeye pamoja na huyo mtoto na familia yake nzima, wote wanapatikana kule Afrika ya Kusini. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz amezaa na Zarina Hassan na amefanikiwa pia kuweza kumpata mtoto anaitwa Nilan. Nilan ndo mtoto ambaye ameweza kumpata akiwa pamoja na Zari the Boss Lady. Lakini pia tukiachana na Nilan na tukiachana pia na Dylan wa Hamisa Mobetto, kuna mtoto mwingine pia anayefanana na Diamond Platnumz, naye pia anafahamika kwa jina la Nasibu JR. Wale ambao mnatazama hii video, nadhani pia mnaona hizo picha nne, ambapo kuna picha ya Diamond Platnumz mwenyewe tokea akiwa kinda, na kuna picha pia ya Dylan akiwa mtoto, kuna picha ya Nasibu JR akiwa mtoto, na kuna picha ya Nilan akiwa mtoto. By the way, wote ni watoto isipokuwa Diamond Platnumz ambaye hii picha utotoni haifanani na picha ambayo ameipiga juzi akiwa na Tanasha wakati wa pre-party ya Tumewasha tour ya Wasafi. Sasa hebu tazama hizo picha afu niambie kwa upande wako wewe. Unahisi mtu akitokea na kusema kwamba Diamond Platnumz aliibiwa, yani mtoto ambaye amemzaa na Zari the Boss Lady sio wa kwake, atakuwa yuko sahihi ama atakuwa ametokota? Na ikitokea pia mtu mwingine akaja akasema kwamba Diamond Platnumz Didylan ambaye inasemekana amezaa na Hamisa Mobetto aliibiwa, unahisi huyo mtu atakuwa sahihi ama atakuwa ametokota? Lakini pia akajitokeza mtu mwingine akwambia Diamond Platnumz kwa mtoto ambaye alizaa na Tanasha Donna ameibiwa, unahisi atakuwa sahihi ama atakuwa yeye ndo anajichanganya na akili yake? Niambie kwa njia ya comment, alafu mimi nitahakikisha pia comment yako ninajumuika na kile ambacho utakuwa umekiandika. Sasa kwa mjibu wa wananzengo, watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, kwa kile ambacho kimekuwa kikiandikwa sana kwenye mitandao ya kijamii, anathibitisha, yani watu wanathibitisha kwamba mtoto pekee ambaye amefanana na Diamond Platnumz ni mtoto ambaye amemzaa na Tanasha Donna, na ndo mtoto wa mwisho kwa watoto ambao kwa sasa hivi Diamond Platnumz anao. Ukisema unapiga mahesabu kwenye mzunguko wa Diamond Platnumz kwa wale ambao wamefanikiwa kuweza kumzalia, ukaanza na Zari the Boss Lady, ukaachana na Zari, ukaja kwa Hamisa Mobetto, ukaachana na Hamisa Mobetto, ukahamisha pia makazi mpaka kwa mrembo kutokea nchini Kenya, namzungumzia Tanasha Donna, basi utagundua kwamba mtu pekee ambaye amempatia mtoto wa mwisho ni Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Sasa unaambiwa kwa mjibu wa watu ambao wamekuwa ni wafuatiliaji zaidi wa mitandao ya kijamii, especially wafuatiliaji wa familia nzima ya Wasafi, wanakuambia kwamba Tanasha Donna ndo mwanamke pekee ambaye amemzalia mtoto ambaye amefanana naye copyright. Tazama hii video vizuri, alafu na utaniambia nani ambaye anapinga ya kwamba mtoto ambaye amefanana na Diamond Platnumz kwa 100% ni Nasibu JR. Inawezekana sio 100% by the way, lakini ambaye amefanana naye sana wanasema ni huyo. Niambia kwa upande wako mwana HAS-BLLION, ni nani ambaye unamwona hapa amefanana? Nikisema ninaanza na Didylan, mtoto ambaye amezaliwa na Hamisa Mobetto. By the way, huyu ndo mtoto ambaye anapewa sifa ya kuwa handsome kuliko watoto wote. Mtoto ambaye inaonekana baadaye asiporithi tabia za Diamond Platnumz basi atakuwa anasumbuliwa tu, hata kama hatakuja kureact like kuja kuzaa na wanawake wengi, kuja kuwa mtu ambaye analeta kesi sana nyumbani. Unaambiwa mtoto ambaye anaweza kaja kuwa anasumbua sana basi atakuwa ni Didylan, kwa sababu baadhi ya watu wanakuambia ndo mtoto ambaye ni handsome kwenye uzao wa Diamond Platnumz.
Lakini pia wanakuambia mtoto ambaye atakuja kuwa don, mtoto mwenye pesa, mwenye mawe, mwenye hela zake, basi unaambiwa kwamba Nillan ambaye ni mtoto ambaye Diamond Platnumz amempata akiwa na Zarina Hassan, yani Zari the Boss Lady, ndio mtoto ambaye atakuja kufanikisha ulimwengu wa maisha wa kuwa na pesa kuliko watoto wengine wote. I don't know. Hivyo ndivyo ambavyo wananzengo wanasema kwamba kutokana labda na uchumi wa mamake, mamake uko vizuri lakini pia kutokana na uchumi wa babake, babake uko fresh kabisa, yani yuko vizuri sana. Basi huyo ndo atakuwa mtoto ambaye atakuja kusumbua sana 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 watu ambao watakuwepo enzi hizo na umri wake, kwa kutumia pesa zake kuweza kupata mambo mengine. Lakini pia kuna wengine wanampaga credit ya kwamba unapomsemea Nillan unazungumzia mtoto ambaye kama ni sura nayo bwana, yani kama ni mambo ya sura sura, wale ambao wanasemaga sura, basi Nillan naye yuko vizuri na tunategemea kwamba atazidi kuwa vizuri kadri muda ambavyo itakuwa unazidi kusonga pia. So ni baadhi ya maneno ambayo wananzengo wamekuwa wakizungumza, nikasema sina budi kuweza kuyasogeza karibu na wana HAS-BILLION ili waweze kuzipokea hizi update. Kwa hiyo mwana HAS-BILLION ambao umekuwa tune in live kwa ajili ya kuzipokea hizi update, ningetamani pia kusikia kutoka kwako, mtu gani kati ya hawa watu watatu, watoto watatu, ni mtoto gani ambaye unaamini amefanana sana na Diamond Platnumz? Lakini ukiachana na swala la yeye kufanana na Diamond Platnumz, ni mtoto gani ambaye unahisi kwa miaka kadhaa inayokuja watakuwa ni copyrighted, yani watakuwa wanafananishwa karibia kila jambo ambalo watakuwa wakilifanya? Wengi kwa kura ambazo nimeshazipokea wanakuambia Nillan ni mtoto ambaye atakuja kuwa na pesa lakini handsome, lakini Dylan ni mtoto ambaye atakuja kuwa handsome. Na unapokuja kumzungumzia sasa mtoto ambaye anaitwa Nasib J Ala, mwana HAS-BILLION, nipe maoni yako kulingana na hicho ambacho wanakizungumza wananzengo. Kwa upande wako, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amefanana na Diamond Platnumz kwa kiasi kikubwa ni nani kati yao? Lakini tukiachana na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amefanana na Diamond Platnumz, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amejaliwa kuwa na muonekano mzuri zaidi ni nani? Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, mtoto wa Diamond Platnumz ambaye kwa upande wako wewe unamkubali zaidi. Nadhani kwa list ya watu ambao binafsi ninao na ambao wanatambulika pia na kila mwana HAS-BILLION ni hiyo listi ya watoto watatu ambao ni watoto pekee wa kiume kutoka kwenye viuno vya uzazi vya Chibu Dangote. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba unajumuika na sisi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia ni kikengele by the way ambacho kinajitokeza pale unapokuwa umesubscribe. Ukisha subscribe tu kuna kikengele kinakuja pembeni unakibonyeza, then hapo unakuwa unazipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.